Pita pa Bugo-Sud, wakimbizi wamoja sawa vile Kabura wanakuwa muhali ya woga na wasiwasi, ila Kabura alipata msaada ya binti Mutoni wakati Kabura alianza kufikiria kujilipishia kisasi kuingia naye katika makundi ya kijeshi. Mutoni alimuelewesha kama hiyo njia ya ujeuri haiwezi tatua shida ya wakimbizi. Pia Bibi Marigeurita alichanganyikiwa, hakuelewa masemi ya Kalashi ya kwamba mmoja kati ya washauri wake wa karibu njoo adui wa uongozi wake. Tujielekeze upande mwingine pa Bugo Nord, tulisikia namna gani Kipasi na Kakule wanakuwa muhali ya wasiwasi wakijuta walioifanya kushambulia Centre ya Mwalimu. Kwa sasa wajua watajificha tena wapi ambapo polisi haiwezi kuwaona. Unahitaji kuvumbua itaendelea namna gani historia hizi za Bugo Nord na Bugo-Sud. Karibu basi mpendwa msikilizaji, tufate kipindi hiki.
Bon, Liua, niambia sasa bibi nakuleta.
Mama.
Mimi nawaza ni habari ya lazima. Sunaona kama tulikuwa murenyo tunaikata juu yako.
Pardon, pardon sana mama. Utanisamee kuna kina bakati ya réunion, mais mi nadhani ni ya lazima sana.
Usiogope. Sema tu. Mimi nawaza hakuna mwiko na kusikia par mimi. Chunga kwanza. Sema, hakuna mwenyeko tena hapa.
Bon,
Sema usitetemeke, hakuna mweko kutusikiliza.
bon.
Kuko nini?
Kama bon, nitafute sema Bi Marguerite, siwe ndaanzia wapi?
Jisikie tu huru, anzia kunakumbuka.
Maraba. Bon, nilitiaka application mtelefone ya Ndeko juu nilikuwa nafata maongezi yake ku telefone.
We mtoto, ukaanza ulianza katoe kuespionner chef wa Bugo.
Eh. Bibi Marguerite ni pardon mama, vraiment pardon. Pardon sana Bi Marguerite.
Hey.
Na kama itaniingiza mu prison basi mi naitika tu, mais bora tu mama, bora tu.
Bon, sawa. Nifasirie sasa, usiogope hata kitu.
Eh.
Nifasirie.
Bon, ilikuwaka tu juu nijue kama hakwake na pengine banamuke kisha anakwaka tu iko nanidanganya kwenda anachezea mapenzi yangu njo maana.
Ah bon, kama mimi nakuelewa, maanake ulikia tu nikatisha renyo yangu, juu ya kukia nipasha habari kama wewe ulikuwa na espionner ndeko.
No, hapana Bi Marguerite, hapana, iko vile mi naweza njo sema nilikuwaka nasikiliza makonversation zote za chef Ndeko. Bon, juu kila siku yote benye alikuwa kanaongea ku telefone, kisha nilikuwa kanavisikiliza. Me kisha siku moya
Kisha sikumua nini?
nikwambia Bi Marguerite, nikaanguka kumwongezi ya Ndeko na Otari, nikasikia boga sana.
Maongezi gani ile ma? Niambie.
Mama, maneno yenye nilisikia kabiko naongea na Otari. Mimi naona ni hatari, na ndio maana mimi napenda na wewe usikie yako. Juu saa moya inaweza epusha mambo fulani hapa.
Bon, tia kwanza tusikilize. Tia tusikilize.
Bwana Utai, nadhani uko na habari njema ya kuniambia.
Hakuna habari, shefu Ndeko. Ule mwanamke Margarita anaharibisha mambo yote hapa Bugo.
Unasema?
Kwanza sijui kama siku utakuya utapata nafasi ya kusikia. Bugo yote manake Margarita aishauzishia wakimbizi na bageni wa kutoka nje.
Mahaba.
Hapana, chunga, chunga, sikiliza kwanza.
Mimi naona kabisa mwanamke anaprofite na hii ugonjwa yangu kusudi afanye desordre huko. Achunge nitoke ataniona.
Sasa mimi nakuita juu mambo yananikuia nguvu. Margarita anataka anzishe ile dosia ya kifo ya Petro na ile dhahabu yenyewe ilipoteaka. Sasa mimi nadhani nafaa kwanza kuzimisha ile dosia ya dhahabu.
Sasa unachunga nini kusudi uizimishe? Oh, kama mimi njoko nachunga ningali kwanza na siku kidogo kujua nganga bangana fuatilia hali yangu.
Tusikilize.
Inaomba hapo ndio badeside kisi ya kuniachilia.
Nilishaanza lakini Margarita niachie pepo. Ya lazima nisha maîtriser ule mkimbizi mwenye alikuwa anasema atashuhudia juu ya ile dhahabu na kifo ya Petro. Lakini sasa
Lakini nini sasa tena? Odai, Margarita apashi sikia kwa ile dossier.
Kujua nafanya hivi.
Ikionekana kama mie shefu wa Bugo niko ndani ya ile dossier, haitakuwa mzuri.
Shefu Ndeko, hapa kwenye niko na kuambia jeshi ya Bugo inatuzingira mimi na basoda yangu. Na haingekuwa tu tuko mbakaaji kama waisha tumaliza zamani.
Ndio vile. Okay, chunga. Kuko mtu mwenye atatusaidia mwile dossier.
Mtu gani tena ule?
No, ni mtu wangu wa confiance. Oh, ni mtu mwenye anatumika mule ndani ya serikali ya Bugo. Na Iko sana karibu na ule mwanamke Margarita. Ule tu ndio mwenye anaweza tusaidia.
Kumbi njoo hivi. Liua, unafanya mzuri sana kunipasha hii habari.
Asante.
Bon, sasa nagisu shaniambia. Ujikaze usiambi tena ta mutu mwa juu ya enregistrement. Ibaki tu entre mimi na wewe. Tena ujikaze ndeko asijua hata kama hii inakuwaka.
Hey.
Tunaelewana?
Mungu wangu. Neli?
Mwalimu.
Binakuwa hai maraba, mbona mimi sielewi? Nisha ese kubaita trois fois yote. Mais telefoni zao hazipite. Na ya Masika, na ya Mutima, hakuna nyinyi kuna pita.
Binamu. Tulizana kwanza kidogo, samu ya biko tufasi kwenye hakuna rezo, vitakuwa mzuri.
Ay, ay, ay.
Eh?
Binamu yangu. Ningekuwa nabo sai muhumuro kama sina wasiwasi hapata hivi.
Ah, mwalimu.
Inakuwa siku mingi sana binamu yangu na sina hata habari fulani kuhusu papi.
Mwalimu, hakungekuwa ngisi uende na mwili kwa mubaya hivi, eh?
Aha, na apare ile binamu yangu, kwa kitu kingine tuma siende kule.
Kitu gani mwalimu?
Ah, sinijue tako ya sante hayakuwa mzuri. Ungali naboga sana tena sana. Kwanza siku kulikuwa taki pale ku centre yangu ya fitness. Sasa kuacha pawe peke, vraiment haiko mzuri.
Mwalimu, ni hatari kabisa. Na mimi singeweza hata kuenda nikuache hivi noko mgonjwa.
Bile vyote.
Njo maana niliona umwe Masika aende na mama yake na papi.
Papi anateseka sana.
Niko nasikia mubaya kuona ngisi sikuenda kata kumwangalia kunyumba ile wakati babake alikuwa anamfungia.
Usijukumu binamu yangu. Unanielewa? Mwenyewe anapaswa kujihukumu ni baba yake. Juu baba yake ndiye mwenyewe anatuma mtoto anafika mwa kiasi ya kutoroka mwabo juu ya kuogopa hasira yake. Unanielewa?
Ndio mwalimu.
Sasa binamu yangu kwanza ushafanya lazima sana.
Ndio.
Ndio. Juu haungepataka ile apeli ya ule rafiki yako kule Muhumuru. Kama mpaka leo hakuna hata trace fulani kuhusu papi.
Mwalimu. Kwa kweli habari ya papi naleta boga. Mwalimu, kule kula polisi abiko naacha kuniita saa zote biko naniuliza.
Aya, unanikumbusha hata.
Mwalimu, nakumbuka nini?
Binamu yangu. Niko na convocation. Inafaa niende kula polisi ni répondre kwa ile convocation.
Mwalimu?
Asa probleme, sijui kama tuongelea nini.
Maana yanje. Mbona ni shida ile mwalimu?
Aha, ni vibazo.
Basi kuue tu.
Hapasi kuniua.
Wala basikie kufunga sawa vile wanafunga kambale.
Neli usiofu, usiofu. Unajua inafaa kuacha justice ifanye kazi yake polepole.
Ndiyo.
Na niko na confiance ku justice hapa kwetu Bugo. Unanielewa?
Ndiyo mwalimu.
Hawezi kufunga tu mtu hivi hivi bila mapreve. Neli?
Karame mwalimu.
Mbona saa inaenea?
Mwalimu nataenda wapi?
Inafaa niende haraka kule ku polisi. Nireponde kwa hii convocation. Saa imeenea deja.
Sai sai.
Sasa ufae hivi, unitafutie taksi haraka sana.
Sawa binamu, mimi nakimbia.
Sawa sawa.
Okay.
Ya, sasa nakimbia kweli.
Terezi, mbona tusa tutalala hapa?
Abe?
Eh?
Hapana. Ah.
Mimi nataka ngurudia kunyumba.
Eh, Tabu. Chunga kwanza kidogo.
Ah, mimi nachoka, eh?
Unaweza enda na kisha biashara vinafika, utafanya eh?
Ndio kabisa Terezi. Eh? Manake unaonaka kama watu ya Yerusalemu washatupiga embargo kuchakula.
Hapana.
Eh?
Ah.
Nakwambia kama mateso yetu ndio raha yabo. Eh. Dada, kama utaendelea na chunga uchungi, lakini ujue kama utachunga mpaka utachoka.
Tuseme kwanza kweli Tabu. Maki waone kabisa kama bachuruzi ya Rusangi nao wanaweza kuwa na sheria ya kuogopa kuleta biashara yao masiku kukwetu. Kufatana na ile shambulizi yenye balipataka kule kusoko ya kumpaka.
Ingeshangala usababu kazi yako ya kusemea bakimbizi na batu ya Yerusalemu.
Mimi si baseme.
Hey. Lakini Terezia, mbona wewe niuziaka hata chupa kumakuta yenyewe banakulipaka wale bakimbizi na baetranger benye unateteaka kila wakati? Eh?
We njo mwenye upendake etika kweli.
Ema, nani anasababu kama wale rafiki yako wenyewe wanaletaka usalama mdogo huku kwetu?
Hapana.
Hey.
Ah.
Kwanza bonjo biko nyua ile shambulizi ya kusoko.
Sema polepole tuko kumpaka.
Eh?
Nini? Hapana Tabu. Mimi naona kabisa una huruma ya benzako kabisa benye balipoteza biashara yao juu balikuwa banabavizia kabisa.
Acha weye.
Tabu.
Politike ile.
Politiki ya wapi?
Shia.
Ya wapi?
Banapendaka bajifanyishe kama balishambuliwa kisha baturudilie. Juu tu batumalize civil.
Ah, unakuwa weye.
Hey. Ile montage yabo tulishaiua. Hey.
Sikia, sikia mama Tabu.
Nisikie nini? Eh?
Unasababu hata kama balikamataka kamionete yote ya mtaalamu inatuletea chakula na bakaibeba.
Njo nini?
Na mpaka bakaleve kabisa ule kiana mkimbizi mtoi.
Njo nini? Acha pale, nilikwambia kama ile yote ni mipango yabo.
Ya wapi?
Banapendaka tubasikilie huruma juu sasa wataturudilia tusibawazie kama hapo njo chanzo ya usalama mdogo huku kwetu. Ehe. Ile njo kweli niko nakwambia.
Lakini Tabu, unako ushanishangaza.
Nishakushangaza na nini?
Mie usalama mdogo indeza sema ni juu kuona tu biashara ya bikuye juu ile mashambulizi na njo maana mimi ndeza kosa chakula kupatia jamaa yangu.
Hey.
Ile njo usalama mdogo ndeza sema, lakini kusema aseme kabisa wakimbizi ya Irusangi njo banaleta usalama mdogo hapa kwetu Bugo. Ile ni bongo bongo mtupu.
Utakosa mama. Hey, ndajuwaka tu batu ya Irusangi balikumezeshaka.
Hey, weye we njo mimi sijui limezaka nini juu ya chuki kabisa yenye unakuwa nayo juu ya watu ya Irusangi. Paki na kufanya unakuwa kipofu, unashindwa kutofautisha bongo na kweli.
Pinga hapa kama hutaona kinyume ya hizi habari zenye niko nakwambia.
To maraba na mimi nakatala. Mimi nakatala, mimi sitapingia bure. Mbona kama unajitumainia tushete. Tushete. Kisha tutaona nani mwenye atakula mwenzake.
Oui, ingia.
Jambo PJ.
Jambo mwalimu. Mbona uko natembea difficilement? Ningejua kama ndio hali yako hii, singekukonvoke leo. Oh la la.
Basi mkubwa, nilifaa tu nguvu nifike hapa. Unajua kama mkubwa, siwezi kupata excuse ya kutokurepondre kwa invitation ya serikali.
Pole kwanza. Sasa sitakukamata muda mingi. Nilipenda tu nikujulishe kama kisha kufanya enquête tulivumbula kama hakuna kitu yenye naonesha kama weye na vijana ba ku centre muko impliqué mwile dossier ya ujeuri yenye lipitikana pale.
Ndiyo. Okay. Ah, okay, mama OPJ. En tout cas nashukuru sana tena sana kwa kazi mko mnafanya.
Merci.
Sasa kuhusu dosia ule Petit Kambale, binakuwa namna gani? Binaendelea mtamlibere wala bitakuwa namna gani?
Ah, kaya ule petit ko nguvu sana.
Namna gani?
Inaonekana kama ule garçon alipiganaka na bale bajeuri benye balikuyaka pale. Tungali nachunguza mzuri.
Mungu wangu, kupigana hata? Mama OPJ, bwana nilikuwa hata pale ile siku. Bon, basi mujikaze basi kuchunguza tujue kama bilikuwa namna gani.
Ndiyo, usiofu. Lakini na kuko dossier ingine ya ngufu yenye natuma tungali tunamufunga.
Mama OPJ, dossier gani tena?
Inaonekana kama anakolaboraka na mumoya kati ya bale bajeuri benye balifikaka atake pale ku centre.
Mbona ni hatari ile? Ay, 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 ay. Bon, c'est pas grave, hein? Sasa mama OPJ, make nichunge tu suite yako après kufanya mankete.
Bitakuwa tu bien.
Ah, nipate kosa appel. Eh? Est-ce que naweza décrocher?
Ongea, ongea basi, hapa hauko mu prison, unaweza ongea tu.
Ah, ndio. Alo mama Sika. Salama kidogo. Binakuwa kule. Amepatikana. Ah, Mungu asifiwe kabisa. Mama Sika, antuka ndafanya nguvu yangu yote leo leo nikie muona. Ah, shida gani tena? Hapana, ankatala kuya huku. Asijua nini? Ah, bo sawa, basi nipatie basi nimuongeleshe kidogo. Nipe nimuongeleshe.
Umeelewa namna gani kipindi hiki? Kisha shambulizi ya soko ya mipakani, ukosefu wa biashara inaleta tena mabishano kati ya mabibi Tabu na Terezia. Je, mahali unaishi, namna gani unaona ushirika kati ya wachuruzi wadogo wadogo wa mipakani? Ni shauri gani unaweza pana kwa kuzuia hali hizo za kushotana vidole na kustaki wengine bila uhakika kuwa chanzo ya shida zinazotupata? Msikilizaji mpenzi, itakuwa furaha kupokea mchango wako pia, bila kusahau kutujulisha wewe ni nani na unatufata kutokea wapi.
Unaweza wasiliana nasi kupitia 09 99 09 11 01. Pia ukihitaji kuwa mambra wa grupu WhatsApp yetu ili uendelee kufuata vipindi vyetu wakati wote, tutumie nimero yako ya WhatsApp kwa hiyo hiyo namba.
Kipindi hiki unaweza pia kukipata kwenye Facebook ukiandika Kumbuka Kesho. Karibu kuaimer, kucommenter, hata kupartager yote ambayo tunatangaza kwenye page yetu ya Facebook.
Ama unaweza tumia #KumbukaKesho.
Kwa kweli utaelewa zaidi kuhusu kipindi hiki.
Kumbuka Kesho inatolewa na shirika La Benevolencija.